Mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Profesa Mohamed Janabi amesema wanaendelea kuwafanyia uchunguzi pacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti. Pacha hao walifikishwa katika taasisi hiyo usiku wa kuamkia Januari 3 wakitokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kutokana na matatizo ya moyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Mohamed amesema kwa sasa afya zao zimetangamaa ikilinganishwa na wakati wanafikishwa.
Ni kweli taasisi yetu tarehe 2 usiku ilipokea wale mapacha kutoka Iringa Makete, na tuko nao toka tarehe 2. Na ninaloweza kusema tu kwa kifupi sana ni kwamba tunaendelea na uchunguzi kwa sababu ndio kwanza wamekuja. Leo ni siku ya 3. Na tumeshaanza vipimo vya awali na tiba. Kwa mimi ningeomba tu ushirikiano wenu kwamba tungeacha kwanza tupate uchunguzi kamili, na huko siku za mbele tutatoa taarifa kamili. Wako chini ya uangalizi wa jopo la madaktari 6, nikiongoza na mimi mwenyewe. Nipo mimi, kuna Dr. Kisengi, Dr. Salim, Dr. Delila, Dr. Kuboja na muuguzi mkuu Mr. Robert Yeyeye. Kwa hiyo ni jopo la madaktari wetu wenyewe sisi, na nafikiri nikilinganisha na siku ya kwanza tuliwapokea na leo ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo tunao kwenye taasisi na wanaendelea vizuri, wanaongea na wapo na wasaidizi wao waliotoka nao huko. Kwa hiyo tutatoa taarifa kamili huko siku za mbele. Je, wataweza kutibiwa kila kitu hapa nchini? Kwa upande wetu wa moyo naweza kuisema kwa uhakika kabisa kwa vipimo vya awali ni kwamba ni kesi ambazo tutazitibu sisi wenyewe hapa nchini. Kwa tutoe muda tuweze kukamilisha uchunguzi kamili, kwa sababu kama mnavyojua hawa sio watoto wa miaka 2 au 3, wana umri wa miaka 22 saizi na ni wameungana. Kwa kuna vitu vingi vinatakiwa kufanywa tuweze kupata ile wanaita baseline vizuri, kwa sababu hawakuzaliwa kwenye hospitali yetu na wametokea Iringa, na sisi ni hospitali kubwa zaidi ya Iringa. Kwa kuna vitu vingi zaidi tunavyoweza kuvifanya kwa kushirikiana na taasisi za wenzetu, yani hospitali ya taifa na MOI pale patakapobidi. Na hatua ya pili itakayofikia ni kwamba tukigundua kwamba kuna kitu kiko nje ya moyo, yani kuna matatizo mengine nje ya moyo, ni tuna ushirikiano wa karibu sana na hospitali ya taifa. Tutawaita wenzetu kutoka hospitali ya taifa kuja kushirikiana nao pamoja kuna nini, lakini wamekuja hapa kama wagonjwa wa moyo na matibabu yameshaanza katika hilo.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo imeamua kuwafunda wafanyakazi wapya 56 walioajiriwa mwishoni mwa mwaka jana kutokana na unyeti wa huduma za moyo zinazopaswa kutolewa hospitalini hapo. Kwa upande wake, ofisa rasilimali watu wa JKCI Gachi Chacha amesema kinachoweza kuwafanya watumishi wawajibishwe ni utovu wa nidhamu, na kwamba mwaka jana mwishoni taasisi hiyo ilimtimua kazi daktari bingwa wa moyo Benedetta Kimile kwa utovu wa nidhamu.
Kazini anakuja amechelewa. Kwa maana tulichokifanya, tulimuulia kamati ya nidhamu na ikagundulika kwamba ni kweli ametenda kosa, na vile vile alikuwa amesafiri nje ya nchi bila kuwa na ruhusa. Katika hizo siku alizokuwa mtoro alikuwa amesafiri nje ya nchi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulifuatilia uhamiaji, na hivyo uhamiaji wakatupatia taarifa ambayo inaonyesha kweli tarehe zile ambazo alizokuwa hayupo kazini alikuwa amesafiri kwenda Addis Ababa.